Biggest tragedy in life is not death, but rather it's life that fails to fulfill its purpose. Welcome to the untold story of the Kilifi Women Representative Honorable Gertrude Mbeyu Mwanyanje, and this is what I call the life of the furious lioness.
Nataka kuzidi kulaani kile kitendo cha Shakahola. Wale waliniona kwa vyombo vya habari waliona vile nilifanya. Tunazidi kulaani na tunataka hasa sasa imefika, mili bado inafukuliwa kule. Ile commission of inquiry iliweza kuundwa kabla ya hii kazi haijaisha. Mimi Mbeyu ninaikana, siitaki, nasema kama kiongozi wa Kilifi. Ndani ya commission hii ya inquiry hakuna kiongozi hata mmoja ndani ya ile jopo ni wa Kilifi. Hatuwezi kuleta watu kutoka bara, kutoka kule kwengine waje wachunguze kisa cha Kilifi. Hakuna mtu wa Kilifi hata mmoja. Mimi ni wa kwanza kupinga lile jopo. Rais, usikie pale ulipo. Jopo hili lazima liwe na watu wa Kilifi. Hawa waliowachagua ukaweka kwa hili jopo watapelekwa na nani Shakahola? Kama mimi nilienda Shakahola nikakatazwa kuingia ndani ya msitu, nani mwingine ataenda kuongoza pale wafanye inquiry? Hatutaki inquiry sahihi, tunataka kujua sababu gani ilisindikiza kuuawa kwa wale watu, kuwekwa pale ndani, kufa na kuzikwa bila serikali kupeana taarifa kwa wananchi.
Je, wewe mwenyewe kibinafsi kiongozi, unaona kuna mambo yanafichwa ndio maana nyinyi mkatazwa kuingia na hiyo commission iliyoundwa hamupo?
Mimi nafikiri serikali kuna kitu wanaficha. Walinikataza mimi na baba Raila Amolo Odinga kuingia ndani ya Shakahola. La pili, wameunda jopo halina pasta wa Kilifi, halina mwalimu wa Kilifi, halina mwananchi wa Kilifi. Jopo hili linaenda kufanya kazi vipi? Ripoti gani watatoa kuhusu Shakahola kama hakuna mtu wa Shakahola wala wa Kilifi ndani ya jopo lile? Wasituchezee, wasitukalie, tuko macho. Mimi hasa Mbeyu wa Kilifi kama kiongozi, kuna kitu wanatuficha na mimi nitasema na niseme.
5th April 1970, in the vast land of Kilifi, 60 kilometers north of Mombasa, the young lady was born. She carried the joy of everyone in her heart, that each and every step in her life became a tale to tell.
Hakuna kuandikisha vikundi vya mashoga ndani ya Kilifi. Hakuna kuandikisha vikundi vya wasagaji ndani ya Kilifi. Wazazi mupo? Nimesema hakuna ushoga, hakuna usagaji ndani ya Kilifi. Na tulaani kitendo hichi katika jina. Wazazi wenzangu, mimi ni mama wa mtoto mvulana na mtoto msichana. Wangu akaenda saga na yule mwingine awe shoga, nitaenda harusi ipi? Nitaenda harusini wapi? Na wala sitaitwa nyanya. Wamenambia hawa, kuna kuitwa nyanya hapo? Yale mashirika ambayo yanaunga mkono ushoga na usagaji yalaaniwe katika jina la Yesu. Tumesema Kilifi, no gayism, no lesbianism, no homosexuality. Tuko pamoja? Lakini wazazi, chungeni watoto wenu. Wazazi, chungeni watoto wenu, na hasa wa boarding schools. Nitaje zile shule zina hizo tabia ndani ya Kilifi, nitaje nisitaje? Eh? Ni aibu si aibu? Kuna shule ndani ya Kilifi wasichana wa boarding wanafanya hayo, wavulana wa boarding wanafanya hayo, na sisemi hayo, wanafanya ushoga, wanasagana. Mimi ni mzazi na hakuna mtoto mdogo hapa. Ni aibu si aibu? Mzazi, chunguza mtoto wako akija holiday.
Gertrude Mbeyu Mwanyanje graduated with the second class upper honors degree from Mount Kenya University in Nairobi. She also graduated with a diploma from the KCA University. And being a fighter for the girls' right, she received the Girl Child Award.
I'll give sanitary towels to the girls and a netball to the girls. Is that okay? For the girls, I don't want you to miss school because of a period. Mama Mbeyu cares for the girl child and the boy child. Dabaso oye! There's a lot of nasty issues in Jitahidi program. I don't like it as a parent, as a teacher, as a mother, as a leader. Nataka uende upewe hii clip ya last week, PS, uione katika ile program. It's Really messing up our students who are watching this program. They imitate what Tahidi High are showing in the TV. And they will not go very far as they learn what that program is showing. I hate it with my passion, and I said I'll take a motion to the National Assembly that program to be scrapped off. Not parents, not students to watch this program.
Bali ni mengi ambayo yamefanyika bungeni msiyoyajua. Na basi leo katika kipindi hiki nawaletea historia hii ya Mama Gertrude Mbeyu akiwa katika bunge. This is what I call the journey of Mama Gertrude Mbeyu inside the parliament, since the fire that she oozes in that parliament is beyond any other.
You've been badly behaved since all afternoon.
Niendelee. Bi Spika, wacha nizungumzie
Proceed, member for Kilifi.
hoja hii nikiwa mwakilishi wa kike kule Kilifi. Bi Spika, hii ni hoja ambayo inagusa Wakenya wote. Bi Spika, Pastor Mackenzie amekuwa Kilifi karibu miaka 10 saizi, na mimi nataka kumshangaa hasa Mheshimiwa Owen. Pastor Mackenzie alikuja Kilifi Mheshimiwa Owen akiwa County Secretary wa Kilifi County Government, na hii story aliijua, akapigwa vita na Mheshimiwa Aisha Pastor Mackenzie, yeye akiwako kama kiongozi. Leo analeta hii hoja tuzungumze hapa, watu wetu wamekufa, watu wamezikwa kwa makaburi pale juu juu, wanafukuliwa. Mheshimiwa Owen hajachukua hatua ya kwenda Shakahola kuona nini kunaendelea kule. Nasikia aibu sana akileta hoja ndani ya bunge, watu wanafukuliwa kule, hajakanyaga kule kama kiongozi wa serikali iliyo mamlakani. Mheshimiwa Bi Spika. Bi Spika,
Honorable member for Kilifi, debate the motion, not individuals.
Mheshimiwa Spika, nataka kukwambia wazi, upotelevu wa kazi ya serikali iliyo mamlakani imesababisha vifo kule Shakahola. Wapi serikali ilikuwa wapi? Makundi ya ujasusi yalikuwa wapi? Watu wakae bila chakula, wasinywe maji. Mzee wa kijiji yuko, mzee wa nyumba kumi yuko, sabu chifu yuko, chifu yuko, viongozi NSAS wapi hawa DCI wa Malindi na Magarini? Watu wafe wazikwe bila wao kupeana taarifa kwa serikali. Serikali imelegea katika utendaji kazi, Bi Spika, na lazima nizungumzie watu wa kwetu. Kwa nini haikujulikana? Watu wanakaa pale Shakahola, hakuna taarifa mpaka watu wamekufa wamezikwa. Leo mnatuletea hoja mkiwa upande wa serikali ati ho tuangalie haya. Serikali imekuwa wapi? Vyombo vya usalama vya serikali viko wapi? Watu wamekufa wamezikwa. Hatuwezi kukubaliana na hii hoja. Upotelevu wa kazi. Bi Spika, polisi, DCI, NSIS wanaangalia maandamano ya Mheshimiwa Raila, wanaacha watu wanakufa Shakahola. Mnashika wabunge wa upinzani Azimio, watu wanakufa Shakahola, hamjui. Mnaoenda kununua tear gas ya Azimio, watu wanakufa, serikali haijui, watu wa Kilifi wanakufa. Serikali ichukue hatua iweze kuona ni vipi. Pastor Mackenzie, Bi Spika, wewe ni wakili, mwanasheria mkubwa. Pastor Mackenzie alishikwa. Jaji wa Malindi anamtoa kwa bondi ya 10,000, watoto wawili wamekufa. Oye amesema serikali imepoteza mwelekeo, watu wetu wamekufa kule Kilifi, maiti zimefukuliwa, makaburi ya nchi mbili. Bi Spika, wataka kuniambia chifu alikuwa hajui? DCC alikuwa hajui kule Magarini na Malindi? Lazima serikali ichukue hatua, it take responsibility. Watu wetu wamekufa, watu wanakufaje? Serikali haijui. Tunakuja kuambiwa hapa na deputy leader wa yeye ndo macho kule Kilifi wa rais, hajaenda kule kuona hizi maiti, analeta motion hapa ndani ya bunge.
Aibu sana kwa serikali iliyo mamlakani, na tunataka watu wetu wachukue hatua. Asante Bi Speaker.
Honorable members, order, honorable members.
On 12th of March 2020, Mama Gertrude Mbeyu urged the provision of money for the elderly in the society.
Wanaishi tu kwa vibanda. Kwa hivyo ni wakati mzuri sahihi katika bunge hili na katika uangalizi wa wazee wetu, iwezekane kuwa wanaweza kupata makao bora, na katika kila mwezi ile pesa ambayo ilikuwa imeweka serikali ya pesa 2000, Mheshimiwa Spika, 2000 kwa wakati huu hainunui hata bandari ya unga. Na kama hainunui bandari ya unga, hakuna fedha za mboga. Kwa hivyo pesa hizi kama zitatolewa mwaka wa 2007 ni kitambo sana.
On 25th of April 2018, Mama Gertrude Mbeyu supported a motion for distribution of storage tanks to the residents of Kilifi.
Thank you, Mr. Speaker. I rise to support a motion brought in by Honorable George Kariuki. Mr. Speaker, as we say in Kiswahili, maji ni uhai. I think this is a very important motion, and I'll speak for the collection and storage management of water in the whole country, and more in the Kilifi County. Mr. Speaker, right away, the Magarini constituency in Kilifi County is flooded. But in the next 4 months, we'll be sending or distributing food and water for our people. We need storage tanks, storage facilities in our places, as now it's raining, it's all over flooded. We look at Tana River, almost the whole county is flooded. But once this water is drained all in the ocean, we go back to drought. Our people lack water, drinking water, animals lack water. So I appeal, and because water is devolved, appeal to the county government and more so the Kilifi County government to provide storage facilities for water to all schools, primary schools and secondary schools, provide them with water tanks so that they can collect this water for use, house use, animal use. Let children use clean water, and more for irrigation. Mr. Speaker, Ganze constituency is rated one of the poorest. Hunger, education, everything. But as now the water is being drained, goes down to the Indian Ocean, we need collection facilities, water pans dug in these constituencies so that water can be collected for future use. Mr. Speaker, I support this motion. Thank you.
20th of February 2019, Mama Gertrude Mbeyu fought for the needy. Katika historia ya wanawake bungeni, Mama Gertrude Mbeyu alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba serikali inajaribu kupunguza ada ya matibabu ili kila mmoja katika taifa la Kenya anaweza kupata matibabu yaliyo bora.
Kuja na hoja hii usema kwamba kuweze kufutiliwa mbali kwa ada za matibabu katika hospitali za umma zote za umma za rufaa pindi tu mtu anapofariki. Mheshimiwa Spika, nafikiri ni hoja ya muhimu sana na nimengoja wakati huu niweze kuchangia kwa sababu mimi natoka katika gatuzi lenye umaskini mwingi sana, Mheshimiwa Spika, na hali za matibabu, kulipa ada za matibabu na zile za mtu anapofariki pale mochwari ni ada kubwa kwa watu wetu na kwa watu wetu wote wa Kenya. Mheshimiwa Spika, nitakwambia tu yale magonjwa ambayo gharama zake ziko juu, watu wetu hawezi kumudu kulipa. Japo tumeweza kuhimiza watu wetu waweze kujiandikisha katika huduma ile ya afya ya NHIF, imeweza kupunguza pahali padogo tu na si watu wote wameweza kujiandikisha. Mheshimiwa Spika, ugonjwa kama wa saratani, ugonjwa kama wa presha, ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa uvimbe, fibroids kwa kina mama, ni magonjwa ambayo yameweza kutibiwa kwa pesa nyingi katika hospitali zote za kiserikali, zile za umma na zile pia Za kibinafsi. Mheshimiwa Spika, imefika wakati saa hizi tuweze kutetea watu wetu ili ada hizi ziweze kufutiliwa mbali. Mheshimiwa Spika, mtu anayeugua ugonjwa wa saratani na mpaka kifo chake, pesa zake za kulipa huwa ni nyingi sana, na anapofariki inahitaji watu wengi kuchangia, na viongozi wengi watu tunapatikana katika janga hili, uweze kulipa pesa za matibabu, pengine amelazwa kwa muda wa miezi miwili mitatu katika hospitali, ulipe ada ya mochari na tuweze kusimamia pia mazishi. Mheshimiwa Spika, imefika wakati tuweze kutetea jamii zetu waweze kuachiliwa kutolipa ada hizi za magonjwa kama haya na mengineyo, kwa sababu hali ya uchumi Kenya imekuwa juu sana. Watu hawawezi hata kumudu chakula cha kila siku. Mtu asile asubuhi, asile mchana na usiku pia kupata ni shida. Ukimwambia alipe matibabu 250,000 kwa hospitali kwa sababu ni mgonjwa wa presha, wa sukari, inakuwa ni hali ngumu. Na hii imetufika, Mheshimiwa Spika, kuweza kumpongeza Mheshimiwa Mohamed Ali kwa hoja hii, na kwa sababu matibabu yamegatuliwa, hospitali nyingi zetu za umma katika gatuzi zetu zimefikia kiwango kuwa hawawezi kuweza kuwekeza vizuri katika huduma hizi za afya. Ni wakati umefika katika bunge hili tuweze kufanya kazi pamoja ili kuona huduma hizi zinaweza kufaa watu wetu. Mheshimiwa Spika, nitakupa tu mfano mmoja. Kuna mwalimu mmoja kutoka kule gatuzi la Ganze akiitwa Mr. Kahindi. Alifariki miezi miwili iliyopita. Mwili wake uko katika mochwari moja kule Mombasa na ana deni la milioni 3. Tumeweza kuchanga, imeshindikana na familia haiwezi kabisa. Ningeomba katika hoja hii wakati huu familia ile iweze kusaidika na serikali, wapate ule mwili wakaweze kuzika, manake deni lile la milioni 3 na ile familia hata kujimudu chakula haiwezi, itakuwa ni gharama ya kila siku, hatutaweza kuzika mwili wa mwalimu yule. Naomba katika kupitia hoja hii serikali iweze kusikia mwalimu yule Mr. Kahindi kutoka kule Kachororoni Ganze, mwili ule ukaweze kupatikana, familia ikaweze kupumzika huzuni ya miezi miwili, na mpaka sasa hawajaweza kuzika mwili ule. Mheshimiwa Spika, ni mengi, lakini kama hizi ada za hospitali zitaweza kuondolewa, ada za mochari ziondolewe, nafikiri sisi na wananchi wetu tunaweza kufanya mambo mengine ya maendeleo na pesa nyingi hizi zinazotumika katika kuzingatia mambo ya mazishi ya wale kaka zetu na ndugu zetu, mama zetu wanaofariki na kuhifadhiwa kwa muda mrefu kwa sababu za ada za hospitali.
On 24th of October 2018, Mama Gertrude Mbeyu fought for the expansion of public schools land.
Thank you, Mr. Speaker. I rise to support this motion on the establishment of policy guidelines on land for expansion on the public schools and a fund for acquisition of the same. Mr. Speaker, it's very important that the motion comes at this time. Mr. Speaker, our public schools are overpopulated. In this public school, Mr. Speaker, we have the ECD section, we have the primary, and more so the secondary schools, Mr. Speaker. And as much as we urge the government to put up a fund to acquire land, most of the land, Mr. Speaker, is already populated. People have grabbed land towards the schools, and as much as we want to acquire land, it may not be there. I urge the policy makers, this house, that we establish a policy that our schools make use of the airspace of these schools, make use even the underground. We can do storage infrastructure, boarding facilities, the classes, so that we leave the little land for these schools for playground. Mr. Speaker, as a teacher, The most children, the ECD children need a lot of land to play, to develop them physically. The primary school children need this land as playgroup. So it's my wish that we use the airspace to do storage buildings for our schools, and more so the underground also can be used to do infrastructure for the classes and boarding facilities, and leave the little land for the playground for our schools.
On 15th of August 2018, Mama Gertrude Mbeyu fought for setting aside funds for the coconut farmers in Kilifi.
Nachukua fursa hii kumuunga mkono mbunge wangu Mheshimiwa Owen wa Kilifi North kwa kuleta mada hii ndani ya nyumba. Mheshimiwa Spika, mkorosho na korosho zake umekuwa ni mmea wa muhimu sana katika jimbo la Pwani na hasa katika jimbo la Kilifi, na tuko hapa kuunga mkono kuregeshwa upya, kuanzishwa tena kampuni ya mkorosho pale Kilifi. Kwa wakati huu tunaomba serikali iweze kutia maanani kuwa korosho au mmea wa mkorosho ni kati ya mimea ile muhimu sana katika biashara zote kulinganishwa na kahawa na chai ya kule nyanda za juu. Mheshimiwa Spika, kampuni ya mkorosho ilikuwa imeweza kupeana kazi miaka ya 90 kwa wamama, nazungumza wamama tu zaidi ya 600 ndani ya kampuni ile. Na kiwanda hichi kilipofilisika, familia nyingi, Mheshimiwa Spika, ziliweza kusambaratika. Wengi wetu katika jimbo la Kilifi tumeweza kusoma kwa sababu ya pesa ya korosho. Wamama walikuwa ni wamama wa kujitegemea ndani ya jimbo la Kilifi. Hawakungoja baba aje nyumbani ndio waweze kuwa na chakula juu ya meza. Hawakungoja watoto watoke kazini ndio wawe na chakula juu ya meza. Kufilisika mkorosho huu umeleta shida ya makazi ndani ya jimbo la Kilifi na pwani nzima. Mheshimiwa Spika, kati ya idleness, kuwa na vijana ambao wanazurura ovyo, ni kukosa hata mtambo mmoja ndani ya jimbo la Kilifi. Lakini kuregeshwa kwa mtambo huu kutaleta makazi kwa vijana, kina mama na kina baba ndani ya jimbo la Kilifi. Na kwa sababu wakati huu tumeenda kuanza upya kupanda mikorosho, ni ombi langu kwa wakaaji wa Kilifi kuweza kupeana mashamba yao makubwa ambayo yamekaa bila kutumika, tuweze kupanda kwa wingi. Mkorosho huu ulianzishwa upya upandaji pale Kilifi mwezi uliopita, na tuko na marafiki ambao wako tayari kutuunga mkono kupanda mkorosho. Tuweze kuona vipi serikali itaweza kuweka pesa zaidi ya upandaji ya mmea wa mkorosho ndani ya Kilifi County, ili tuone vipi tukiwa na bidhaa ya korosho, mtambo huu utaweza kuregeshwa tena pale Kibarani Ward ambapo mimi nilikuwa MCA 2013, Kilifi North, au hata kule Ganze, ili tuone vipi mtambo huu na bidhaa zake zinaweza kufufua maisha ya kibiashara kwa wakazi wa Kilifi.
On 1st of August 2018, she fought for the construction of a stadium in Kilifi County.
Establishing National Rugby Stadium, not a union. I want to concur with Honorable who said it should not be a union, and it should be established in all 47 counties and not regions, Mr. Speaker. I rise to support as a member of Kilifi County, Mr. Speaker. In Kilifi, we don't have even a football stadium. Mr. Speaker, we've had a budget in the Kilifi County Assembly when I was still an MCA of having a stadium for football, and it's not seen the light of the day to date. So having this as a national program to have a rugby stadium in all counties and not all regions, it's a good idea for our youth. Many youth are stranded. They don't have sporting clubs, they don't have stadiums, they can't grow their talents, and having this stadium in every county, Mr. Speaker, will be a very good idea for our youth, ladies and Male, so that they grow and nurture their talents, both the youth in school and out of school. Mr. Speaker, I support this motion.
There is a lot of story to be told about Mama Gertrude Mbeyu. They say the best person is the one who fights your battles in your absence. That is the best friend you can ever have in life. Let's join hands. Let's support the mother. Till we meet again, I was your host for today, Mwavali Derek. Remember to like, to comment, and to subscribe. For any other information, leave it in the comment section. Stay tuned for the part 2 of the Untold.